Tukiendelea na taarifa zetu, mauaji ya zaidi ya polisi 40 katika eneo la Baragoi miaka miwili iliyopita yangeepukwa iwapo wakuu wa polisi wangefanya mipango stadi kabla ya oparesheni hiyo. Tume ya Haki imesema kwenye ripoti yake rasmi kwamba polisi hao waliangamia kutokana na mipango duni ya wakuu wao. Tume hiyo aidha inasema uzembe sawa na huo ndio vilevile ulisababisha mauaji ya polisi 19 huko Kapedo mwezi jana. Francis Mtalaki anaarifu.
Tarehe 20 Novemba mwaka 2012, zaidi ya maafisa wa polisi 30 waliuawa katika bonde la Suguta, Baragoi. Miaka miwili baadaye, ripoti ya mauaji imefichua kwamba ingeepuka iwapo kungekuwepo na mipango na uratibu mwafaka katika kutekeleza operesheni hiyo. Haya ni kwa mujibu ya Tume ya Utekelezaji wa Haki almaarufu afisi ya Ombudsman.
The issue was that headquarters did not respond in time to assist the officers who are on the ground. Our conclusion is that those deaths were avoidable if a number of things were done, and we pointed them out. They were avoidable if the operation was properly planned. They were avoidable if we might create a situation of having confidence in the police without perception of alignment to any given community. They were avoidable if there was sufficient support and command of the units.
Ni maafa ambayo wanasema yalitokana na maafisa wa polisi kushirikiana na polisi wa akiba kutoka jamii moja.
Whenever they accompany police officers for these operations, they more or less tend to take reservists from one particular ethnic group.
Mauaji ya Kapedo yaliyosababisha maafisa wa polisi 19 kuuawa ni mojawapo ya operesheni ambazo tume hii inasema serikali haikujifunza mengi. Cha kutamausha ni kuwa kati ya maafisa 30 waliouawa miaka miwili iliyopita, 6 pekee ndio wamepokea fidia kutoka kwa serikali, huku wengi wao wakipokea shilingi 50,000 pekee zikiwa ni gharama ya mazishi. Isitoshe, maafisa wa polisi walioendeleza operesheni hiyo miaka miwili iliyopita bado wanasalia kuhudumu katika vituo hivyo vya polisi.
The Inspector General of Police should consider transferring the 7 police officers who are still serving in Baragoi Police Station and in Maralal Police Station within Samburu County.
Sasa wanaitaka serikali kutekeleza mapendekezo waliowasilisha iwapo taifa litaepukana na kuuawa kwa maafisa wa polisi wakati wa operesheni na hata kukabiliana na suala la usalama kwa ujumla. Francis Mtalaki, KTN Leo.